E bana, kumekuwa kuna kigugumizi kikubwa sana kati ya majibu ya Kajala kuhusu kuendelea kumpenda Harmonize. Of course tunafahamu kwamba kumekuwa kuna sintofahamu nyingi ambazo zimeweza kutokea. Kila mtu amekuwa amekuja na story kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana mara hivi na hivi, lakini ukweli ni kwamba bado hawajarudiana. Sasa tulikuwa tunajaribu kupitia ile A-list ambayo wamekuwa wakifanya kupitia DSTV kule. Miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa wakipiga story, tunapata story nyingi sana za kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize. So Kajala alikuwa ameulizwa na kina Aunty Ezekiel kwamba tunafahamu kwamba unampenda sana Harmonize licha ya yote ambayo yameweza kutokea kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu gani ambacho sasa hivi unaweza ukasema kupitia moyo wako, yani mbali na yote ambayo ilitokea, ni bado kweli unampenda Harmonize au ni aje? So Kajala amekuwa na kigugumizi, anasema yeye mwenyewe moyo wake hajui, lakini wanamng'ang'aniza na kusema kwamba wewe unafahamu, yani usitudanganye, ni bado unampenda. Akasema alikuwa anampenda sana, lakini this time around ni kama vile amekuwa anapata uzito. Sasa walijaribu kudadafua kwa namna gani yeye anapata uzito. Kitu ambacho alichoongea anasema kwamba katika vitu ambavyo vimekuwa vikimuumiza sana ni Harmonize anapenda sana kutumia kiki kwenye vitu ambavyo viko serious sana vya mahusiano yake, na ndo maana amekuwa hata akivunjisha moyo baadhi ya ndugu zake wa karibu wa Harmonize. Lakini ametusanua kwamba ujio wa Harmonize kwa safari hii imekuwa ni ujio ambao ulikuwa ni wa kasi sana, ulikuwa ni ujio ambao tayari Harmonize yuko mapema sana kufunga naye ndoa, lakini yeye alikuwa bado anajiona kama vile kuna jambo litatokea, na mwisho wa siku kweli limetokea na vitu kama hivi hapo. Lakini bado majibu ya kusema kwamba anampenda Harmonize bado yamekuwa ni kigugumizi. Lakini ukweli ni kwamba ukimwangalia Kajala bado anampenda sana Harmonize, ila tu ni vile kwa sababu anashindwa kuongea mbele za watu kwamba ni aje na vitu kama hivi hapo ambavyo vimekuwa vikisemekana kwamba kweli anampenda. Na kuna tetesi zinasemekana kwamba wawili hawa wamekuwa wakikutana, Harmonize amekuwa akikutana na Kajala kwa ajili ya kumuomba msamaha ili mambo mengine yote yakae sawa. Tunajua mashabiki tunatamani sana kuona uhusiano wa Kajala pamoja na Harmonize unarudi, na tunafahamu Harmonize atakuwa amejifunza sana. Kama kulikuwa kuna makosa ambayo alikuwa haambiwi, yeye alikuwa anaona sawa, basi na imani kwa safari hii atakuwa amejifunza na atakuwa anaweza kutenda kile ambacho anatamani kukitenda. Tunatamani siku moja tuone Harmonize atimize lengo lake la kumwoa Kajala, kwa sababu Kajala pia inabidi atulie tu na Harmonize. Hakuna mwanaume ambaye atakuja kumpata ambaye mtu mzima ataendana naye, kwa sababu wengi wako na ndoa zao. So cha msingi aendelee kutulia na Harmonize ili mambo mengine yakae sawa. E bana, kwenye upande wako wa comment, dondosha comment hapo, alafu mambo yote yakae safi.